Tumekusanyika siku hii ya leo katika viwanja hivi vya Gereza Kuu Butimba kwa ajili ya zoezi la kuvisha nishani kwa maafisa na askari wa Jeshi la Magereza wa Kanda ya Ziwa. Kama mnavyofahamu, katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alitunuku nishani za aina mbalimbali kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Kwa upande wa Jeshi la Magereza, jumla maafisa na askari 2263 walibahatika kutunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo nimekuja hapa Kanda ya Ziwa kuvisha nishani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Na kwa kanda hii ya Ziwa jumla watunukiwa ni 302. Ni kanda ya tatu katika mgawanyo ambao nimeupanga wa kuvisha nishani hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Nishani ambazo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ametunuku ni za aina nne. Nishani ya kwanza ni ya Muungano daraja la 4. Nishani ya pili ni utumishi uliotukuka. Nishani ya tatu ni ya utumishi mrefu, na nishani ya nne ni utumishi mrefu na tabia njema. Jumla watunukiwa ni 2263 na Jeshi la Magereza. Jeshi la Magereza na maafisa na askari zaidi ya 14,000. Mheshimiwa Rais asingeshindwa kutoa nishani kwa askari wote na maafisa wote wa Jeshi la Magereza, lakini ametoa hizi chache kwa kuzingatia nidhamu ya ofisa na askari, utendaji kazi wake, maadili, hivi vitu vya msingi ambavyo vimezingatiwa. Kwa hiyo kwa wale waliotunukiwa inaonyesha kwamba ni wenye nidhamu, utumishi uliotukuka, wenye maadili mema ya kupigiwa mfano na wengine. Kwa hiyo rai yangu au wito wangu kwa maafisa na askari wengine ambao hawakubahatika safari hii, waongeze juhudi katika utendaji, wa maintain nidhamu kwa kiwango cha hali ya juu, maadili mema mbele ya jamii, na hakika katika awamu zitakazofuata Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu nao atawatunuku nishani hizi. Na kwa ambao wametunukiwa wasibweteke, iwe ni chachu kwao ya kuongeza kasi katika utendaji, ku maintain nidhamu, na pia wawe mfano kwa wale walio chini yao wanaowaongoza. Katika dhana nzima ya urekebishaji wa wafungwa nchini, tumechukua hatua za kuimarisha programu zetu za urekebu. Hatua ya kwanza kabisa ni muhimu ni kupitia upya mitaala yetu ndani ya Jeshi la Magereza, na mitaala hiyo imekamilika, zoezi la kuipitia imekamilika, na hivi sasa tumepeleka katika mamlaka husika kwa ajili ya kuthibitishwa. Kwa baada ya hapo tutaanza kuitumia rasmi katika vyuo vyetu. Lakini lengo kubwa ni kuboresha programu zetu za urekebu ili hata wafungwa ambao watapitishwa katika programu hizo watakapotoka wakirudi kwenye jamii wawe na uwezo wa kumudu maisha, kufanya shughuli za kiuchumi na kuchangia katika maendeleo ya taifa. Katika msimu huu wa kilimo unaokuja, tumejipanga kwa yale mazao muhimu, kwa mfano kama mahindi, tufikie uwezo wa kuzalisha asilimia isiyopungua 70 ya mahitaji yetu na Jeshi la Magereza. Kwa hiyo tukifikia hatua hiyo, kwanza sio chini ya asilimia 70 ndani ya mahitaji yetu wenyewe. Kadiri siku zinavyosonga tutaendelea na kupanua uzalishaji tufikie asilimia 100 na ziada. Kwa hiyo ziada itakayopatikana ndio tutaipeleka kwenye vyuo na sekondari za serikali. Skimu za umwagiliaji ambazo jeshi imezianzisha au zinaendelea kwenye ujenzi ni pamoja na mradi mkubwa wa kilimo cha mpunga kule gereza Idete mkoani Morogoro. Ujenzi umekamilika kwa zaidi ya asilimia 70. Kwa hiyo ukikamilika ule peke yake kwa upande wa zao la mpunga, tutakuwa na uwezo wa kutosheleza zaidi ya asilimia 80 ya mahitaji ndani ya Jeshi la Magereza. Ujenzi unaendelea, na katika mwaka huu wa fedha unaokuja 24/25 kuna fedha ambazo zimetengwa kukamilisha ujenzi huo. Kwa hiyo tutegemee baada ya 24/25 ujenzi ukamilika, tuanze kutumia mradi huu katika uzalishaji wa mpunga nchini. Swala au dhana kwamba magereza imekuwa ikiwatesa wafungwa halipo. Kwa sababu magereza, maafisa askari magereza katika dhana nzima ya urekebu ni walimu. Sasa mwalimu unapomrekebisha mfungwa sitarajii kuwanyanyasa.
Lakini katika jamii hawakosekani watu wachache ambao wamepungukiwa maadili, hawakosekani watu wachache wakorofi. Ndani ya jeshi la magereza kama jamii nyingine, kuna watu wana vichwa vibovu, wako wavuta bangi. Sasa hata kwa jamii mvuta bangi, si unaona kishavuta bangi anayofanya. Lakini sisi ndani ya jeshi, mvuta bangi ambaye anakiuka taratibu zetu huwa hatuna muhali naye, tunamfukuza tu. Tunataka tuwe na jeshi lenye maafisa na askari wenye nidhamu ya hali ya juu. Tunataka wawe waadilifu katika shughuli zao, lakini zaidi kwa sababu tunadili na wafungwa, hao ni binadamu kama sisi, kuwepo na huruma na upendo wakati wa kudili nao. Hayo ndio nimekuwa nikiyasisitiza kila siku, na ninashukuru kwamba wengi wananielewa, tupo katika njia moja katika hili.